Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Reverend Father Vincent Julius Kiondo. Kwa neema ya Mungu ninahudumu katika kanisa kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Katika siku ya leo nipende kukukaribisha katika muda huu wa matafakari mafupi ya neno la Mungu, lakini tunapofanya matafakari haya kutiana moyo, kuombeana, lakini kutupatia mwanga na nuru katika siku ya leo ambayo wote tunaielekea na tunafanya kazi mbalimbali, wengine wako majumbani. Basi tunapofanya kwa pamoja, basi tunapata muda mchache wa kutafakari maandiko matakatifu. Kabla tujaendelea, na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, wewe ni Mungu uliye mwema. Tunakuja mbele za uso wako, madhabahuni pako. Kwa hakika tumeuona mkono wako, mkono wenye nguvu na mamlaka. Upende kusema nasi siku ya leo kwa matafakari haya. Upende kuzungumza na mtumishi wako huyu ambaye Bwana anasikiliza saa hii na muda huu. Tunaomba hayo kupitia jina la mwanako mpendwa Yesu Kristo, tukiamini kabisa wema wako ni mkuu katikati yake na hasa yule ambaye amekata tamaa. Baba, ukarejeshe nguvu zako ndani yao katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika siku ya leo tunaona neno lenye kichwa cha habari maombi ya Hana. Maombi ya Hana. Tunapotafakari maandiko haya katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya kwanza mstari ule wa 6, maandiko yanatuambia hivi: ila mwenzake umchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini peke penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake. Tunapoangalia maisha ya Hana pamoja na mume wake Elkana pamoja na Penina, hawa walikuwa wanaishi katika familia moja. Na tunapozungumza familia moja, ina maana Elkana yeye alikuwa amemuoa Hana pamoja na Penina. Elkana alikuwa na wake wawili, lakini inawezekana Penina aliolewa na maisha yake yalienda vizuri, kwa sababu tunaona maandiko matakatifu yanatuambia Penina alikuwa akifurahia maisha yake na akiwa anamsema vibaya Hana kwa sababu Hana hakuwa amebahatika mtoto. Lakini maandiko yanavyozungumza kuhusu habari ya maisha, tunaona Penina alipata nafasi sana kwa Elkana, na nafasi kubwa aliipata kwa sababu alikuwa na uwezo wa kupata mtoto. Na maisha haya kabla huko nyuma walikuwa na maisha mazuri. Hana alikuwa akijitayarisha kwa ajili ya safari nyingi, walikuwa wakisafiri na furaha zilikuwa ni nyingi katika kipindi hiki chote. Na Elkana mumewe alikuwa na desturi ya kusafiri na familia yake mara kwa mara. Walikuwa wakitoka na kwenda sehemu zinazoitwa Shilo Kila mwaka. Na Mungu katika kipindi hicho chote alikuwa akiangalia shangwe yao na furaha yao iliyokuwa kubwa katikati ya maisha yao. Na ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari ule wa 15, maandiko yanatueleza juu ya habari ya safari ambazo walikuwa wakiziendea huko Shilo. Ilikuwa ni kawaida kila mwaka kwenda na kusherekea sikukuu mbalimbali. Lakini bila shaka toka kipindi cha utotoni Hana alikuwa akizifurahia zile safari. Alizifurahia sherehe zile ambazo walikuwa wakienda kuzisherekea kila mwaka. Lakini mambo yalikuwa yamebadilika katika hali ya ukubwani, kwa sababu maisha yake sasa ameshaingia katika ndoa, na ndoa ambayo Hana alikuwa ameingia hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Lakini mtu ambaye alibahatika kupata mtoto ni mke mwenza ambaye alikuwa akiitwa Penina. Na Penina alikuwa akimcheka sana Hana kwa sababu alikuwa hawezi kuzaa mtoto. Na maandiko yanatuambia Hana alipendwa sana na mumewe, hali ya kwamba alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto. Alikuwa akimwambia Hana, mumewe Penina alikuwa akimwambia Hana, mumewe Hana ambaye alikuwa anaitwa Elkana alikuwa akimwambia Hana ya kwamba mimi si bora kuliko watoto 10. Ni kama vile alikuwa akitamani Hana aone ya kwamba ana furaha katika maisha yake. Na Hana hakuiona hiyo furaha kwa sababu alikuwa hana mtoto. Na kama vile jina lake lilivyokuwa, Hana hakuwa na uwezo, hakuwa na mtoto. Alikuwa hana mtoto. Na tunaona katika maisha haya Hana pamoja na safari nyingi walizokuwa wakisafiri, moyo wake ulikuwa ukimsumbua sana na ulikuwa ukimnyong'onyesha sana kwa sababu hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Ni jambo la kawaida kwa mwanamke kukaa muda mrefu bila kupata mtoto na kuhuzunika. Na alikuwa huyu pia alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akitamani kuona furaha ya katika ndoa yake ikionekana, lakini haikuwezekana. Lakini kwa nini moyo wake Hana ulikuwa ukihuzunika? Na swali kubwa la Elkana lilikuwa likimuuliza Hana ya kwamba mbona mimi ni bora kuliko wanawake 10? Kwa nini moyo wako unahisi vibaya kwa sababu hauna mtoto? Na ukisoma Biblia inafafanua kuhusu habari ya wawili hawa ambao ni Hana na Elkana, wangeweza kuvumilia kiasi kikubwa katika maisha yao, pengine hata Penina asingeweza kuwepo. Tayari udhaifu umeonekana katika ndoa yao na maumivu yanaanza kuonekana katikati ya maisha ya Hana, ya kwamba inakuwaje mimi sina mtoto. Lakini huzuni hii alikuwa akiipata Hana, na ndio swali mojawapo kubwa lingeweza kuulizwa katikati ya maisha yake, kwa nini moyo wako una huzuni kiasi hiki? Pengine lingekuwa ni swali la kwanza, lakini lilionekana huzuni ndani yake Hana kwa sababu Penina hakulala. Penina alikuwa akiendelea kumchechea maumivu Hana katika moyo wake. Pengine wangeendelea kufurahia maisha yao, pengine isingemdhuru Hana kukosa mtoto, lakini ilimdhuru, ilimuumiza kwa sababu alikuwa akitamani kuona furaha yake inarudi, kwa sababu Penina alikuwa akizungumza vibaya juu ya maisha ya Hana, na hili lilimuumiza sana Hana na kubaki katika msononeko. Huenda Hana angekabiliana na hali yake kama kusingekuwa na maneno. Maneno siku zote yamekuwa na maumivu ndani ya mioyo ya watu. Ndoa za wengi zimevunjika kwa sababu ya maneno. Maneno yamevunja ndoa za watu, ndoa za mawifi zimevunja ndoa za watu. Maneno ya mawifi, maneno ya watu wa karibu yamevunja ndoa za watu. Maneno ya watu, michepuko imevunja ndoa za watu. Maneno ambayo yalikuwa yakiendelea hayakuweza kusababisha amani ndani ya maisha ya watu. Walifikia hatua wakanyoosha mikono yao juu. Lakini tunaelezwa katika mstari huu Hana baada ya kusikia maumivu na maneno yale, Hana haikuishia hivi hivi, wala maandiko matakatifu yatueleze ya kwamba Hana aliendelea kufurahia na kuendelea na maisha yake, bali tunaona maombi ya Hana yaliyoweza kupata nafasi machoni pa Mungu. Hana alijibeba ndani ya nafsi yake akasema, lazima nimtafute Mungu aliye hai ili aweze kukutana na maisha yangu. Katika maisha yako kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakawa yanaonekana katika maisha yako. Katikati ya ndoa yako inawezekana, katikati ya maisha yako ya kila siku inawezekana, ambayo yanasababisha maumivu na majeraha ndani ya maisha yako. Tuna kitu kinaitwa sonono. Sonono zimevunja maisha ya watu katikati ya maisha yao. Stress zimekuwa ni changamoto ndani ya wanandoa, ndani ya watu na familia, na watu wamejikuta wanaumizwa na maneno ya watu. Nipende kukuambia neno hili. Maneno yaliweza yangeweza kumfanya Mariamu asingeweza kupata mtoto ambaye ni Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia alimwambia malaika Gabrieli ya kwamba inawezekanaje basi. Neno kuwezekanaje basi, alikuwa akikwepa maneno ya watu, pengine wangeweza kusema wewe huyu amepata mtoto kwa sababu alikuwa ni mzinzi na mwasherati. Lakini alivyouliza lile neno ndani ya nafsi yake, malaika akamjibu akamwambia, nguvu za Roho Mtakatifu zitaingia ndani yako. Kwa sababu Mariamu alikuwa akikwepa maneno. Lakini hata vile Yusufu ambavyo alikuwa akitamani kukwepa maneno ya watu ambao pengine wangesema Yusufu amepata mtoto nje ya ndoa, na maneno yale yalimsababisha kutamani kuachana na Mariamu kwa siri. Maneno yanasababisha kuachana. Maneno yanasababisha kuvurugana. Maneno yanasababisha watu wasiendelee mbele, kusiwepo na fedha ndani ya maisha ya watu. Na hilo lilitokea hata kwa Hana. Hana aliumizwa na maneno ya Penina, na kwa sababu hiyo hayakumkatisha tamaa, aliendelea kumtafuta Mungu. Katika siku ya leo nataka nikusaidie ndugu yangu, maneno yasiwe sehemu ya maisha yako, maneno yasiwe sehemu ya kukuvunja moyo katika maisha yako, bali maneno yawe sehemu ya kukuinua katika maisha yako. Tunavyoendelea na maombi haya, tunavyoendelea na sala hizi za kila siku kuanzia leo kuhusu habari ya maisha ya Hana na maombi katika maisha yake, tuendelee kufuatilia mlolongo huu wa maombi haya ambayo yamejaa mafundisho mbalimbali yenye kuweza kukusaidia wewe ndugu yangu. Tuombe maneno ya watu yasiangushe maisha yako, yasikurudishe nyuma katika ndoa, katika maisha yako ya kila siku, bali Mungu akafanyike kuwa msaada kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tuombe. Mungu, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema na Mungu uliyekuwa mwaminifu katikati yetu. Kwa hakika tumeona baraka zako zenye uweza mkubwa ambazo Bwana wengine wameziona katika maisha yao na kukufurahia wewe Mungu. Na hata Daudi alisema ya kwamba kando ya bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, kwa sababu wewe uko pamoja naye. Alielewa baraka ambazo Bwana zinatoka kwako zenye uwezo wa kumsaidia kuendelea mbele. Na Bwana, tunakuja mbele ya madhabahu yako, tumejifunza juu ya habari ya Hana. Hana ambaye alikuwa ana shida ya mtoto kwa miaka mingi, na Bwana alikulilia wewe. Hakujali maneno ya Penina, hakujali maneno ya watu, bali ya kwamba mume wake alikuwa akitamani kuona furaha inarudi ndani ya maisha yake. Mungu, tunaomba sonono hizi, stress ambazo Bwana zimekamata maisha ya watumishi wako hawa zikaondoke katika jina lako Yesu Kristo. Wanapofuatilia mafundisho haya, wakakutane na mkono wako wenye nguvu na mamlaka katikati yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukamuinue mama huyu, ukamuinue baba huyu, akasimame kwa upya pale alipokata tamaa na kurudi nyuma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba na kuamini. Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukutane kesho katika mlolongo huu. Asante.